Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Concept Online TV na kukaribisha kwa moyo mkunjifu moja kwa moja kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tupo na Dr. Richard Mbunda, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka idara ya siasa na utawala wa umma, na mahususi kabisa tunajadiliana naye kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwa hivi karibuni katika medani za siasa, na kile kinachoendelea ni kule kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wabunge 19 ambao tarehe 24 ya mwezi huu walikula kiapo cha kwenda kutumikia nafasi zao hizo. Pia jana tumeona katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika akijitokeza hadharani na kupinga kuwa kile kilichofanyika ni kuhalalisha kile ambacho alikiita kuwa ni biashara haramu. Na hapa tupo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye pia ni mhadhiri wa chuo kikuu hiki kikongwe, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Richard Mbunda, karibu sana.
Asante, asante sana.
Na pengine sasa bila kupoteza wakati tungependa kufahamu, tumeona sasa tayari wameshaapishwa wabunge 19 wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na tumeona jana katibu mkuu anajitokeza anasema kuwa kile hawakukitambui na chama hakikubariki mchakato mzima. Mwananchi wa kawaida ambaye yuko huko mtaani aelewe nini hapa?
Mwananchi wa kawaida, lakini vile vile hata wanaofuatilia mambo ya kisiasa hapa nchini wanashuhudia sintofahamu ya kisiasa inayoendelea, kwa sababu wale wabunge 19 wa viti maalum ambao chama cha Chadema kimewapata kulingana na kura kilizopata kura za wabunge katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2020, tumewaona wakiapa hadharani mbele ya spika na kutuaminisha kwamba sasa wapo tayari kuyachukua majukumu yao bungeni. Lakini hapo hapo kwanza ilitolewa kauli tuseme ya kisiasa na katibu mkuu wa chama cha Chadema, lakini baadaye nadhani aliita tena press conference ya kuongea na waandishi wa habari kujaribu kuonyesha kwamba chama hakikutoa baraka zake kwa hao wabunge. Sasa sitofahamu tunayoipata hapa ni kwamba ili wabunge wa viti maalum waweze kuteuliwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kimsingi anayeteua ni tume ya uchaguzi na chama kinavyofanya ni kupendekeza tu kulingana na idadi ya kura ambayo kimekuwa kimezipata kwenye uchaguzi. Sasa chama kinaposema hakikupendekeza yale majina, kidogo inaleta sitofahamu ya labda pengine jinsi ambavyo chama chenyewe kinajiorganize chenyewe ndani, lakini vile vile kuna tuhuma tumeziona zimetolewa waziwazi kwamba inawezekana labda kuna watu ambao wameshinikiza wale wabunge waende waape ili labda kuhalalisha ule mchakato wa uchaguzi ambao Chadema wanauita halali, uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba, mwishoni mwa mwezi Oktoba. Sasa hii ni sitomfahamu, labda pengine tunahitaji kupata taarifa zaidi kutoka kwa viongozi wenyewe wa chama, labda baada ya mkutano wao huo wa Ijumaa hii. Lakini vile vile ningetamani sana kusikia wabunge wenyewe walio hapa kwamba nani aliwapendekeza, yani imefikieje mpaka wakafikia ile hatua ya kuwapa mbele ya spika na kutuaminisha Watanzania kwamba wapo tayari kuchukua nafasi zao kama wabunge wa viti maalum.
Lakini Dokta, pengine mtu anaweza akajiuliza katika sasa mizani yenu ya kisiasa, ninyi ambao mnaisoma siasa, mnaifundisha siasa, pia mnakuwa mnaiambia jamii kuhusu siasa katika sayansi yake, sasa hili ninyi mnaliona vipi?
Naam, nadhani kuna utata kidogo kwa sababu kitu ambacho tunakiona na mimi nishawahi kukizungumza hapo nyuma kidogo ni kwamba jukumu kubwa la chama cha siasa ni kushika dola, na isipoweza kushika dola basi angalau ishiriki katika mihimili mikubwa ya maamuzi. Kwa mfano bunge au baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Chama cha siasa ili kiendelee kuwa imara, Kwa maana ya survival ya chama chenyewe, lakini vile vile kiendelee kuaminiwa na wafuasi wake, ni lazima kiwe na uwakilishi katika hiyo mihimili. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba Chadema na hata ACT Wazalendo labda hawataacha hizo nafasi, kwa sababu kuziacha hizo nafasi kuna madhara. Labda nitoe tu mfano kidogo. Chama cha Wananchi CUF kiliacha kushiriki kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, lakini vile vile kilisusia ule uchaguzi wa marudio baada ya uchaguzi mkuu kufutwa 2015. Ule uchaguzi wa marudio baada ya kususia, ina maana kilipoteza nafasi yake ya kushiriki katika baraza la wawakilishi. Hapakuwa na mwakilishi hata mmoja mle, lakini vile vile walikosa kushiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa. Sasa katika mantiki ya uwakilishi ni kwamba walishindwa kuwawakilisha wanachama wao katika muhimili huo mkubwa wa serikali nzima Umoja wa Kitaifa, lakini vile vile kwenye baraza la wawakilishi. Lakini la muhimu zaidi, walishindwa kufuatilia baadhi ya mabadiliko ambayo baadaye yalionekana kuja kuwa na madhara kwao. Kwa mfano, mwaka 2018 baadhi ya wawakilishi walifanya mabadiliko madogo ya sheria ya uchaguzi yaliyoruhusu kura ya mapema. Kura ya mapema iliyofanyika siku moja kabla ya uchaguzi mkuu ilifanyika tarehe 27 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo yale mabadiliko yalikuja kulalamikiwa sana, na actually ndo malalamiko ambayo yameleta vurugu kwa upande wa Zanzibar, lakini ni kwa sababu tu yalifanyika wakati wao wako nje ya baraza la wawakilishi. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo sidhani kama chama chote ambacho kitataka kuyaendeleza kwa kususia tena kushiriki katika hivyo vyombo muhimu vya kimaamuzi. Kususa kuna hasara zake, na labda nitoe mfano mmoja mwingine. Chama cha Chadema kilivyosusa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana, mwaka 2019, walikosa uwakilishi katika ngazi msingi, kwa serikali za mitaa, serikali za vijiji na kadhalika. Sasa unavyo na kimsingi uchaguzi wa serikali za mitaa unatoa reflection, yani una aksi uchaguzi mkuu utakavyofanyika. Sasa kama umesusia kushiriki, huwezi kujua utafanyeje katika uchaguzi mkuu. Na nadhani ni baadhi ya makosa ambayo sasa nilikuwa nadhani labda ni mkakati kwamba kwa sababu bado wanaendelea kuhoji uhalali wa uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, basi labda pengine waliwapeleka wale waende waape, alafu wakatae kwamba wahusiki ili wao waendelee kuhoji uhalali. Lakini ukimsikiliza katibu mkuu alivyozungumza jana kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, unagundua kabisa kwamba yawezekana kwamba sio mpango, lakini kuna mambo tu yametokea yaliyopelekea wale waende waape kule. Kwa hiyo ndio maana nasema nikaanza kwa kusema inaleta sitomfahamu kidogo ya kisiasa.
Asante mtazamaji, tuko pamoja, tuko na Dr. Richard Mbunda katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaangazia sakata hili ambalo linaendelea bado. Lakini Dr. Richard, sawa, haya yote sarakasi zinaendelea. Na pengine turudi sasa kwa hao ambao tayari wameshaapishwa, wanamama wa 19 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao tayari wataenda kutumikia nafasi zao hizo. Wao katika muktadha wa siasa, taswira zao zitakuwa za namna gani? Wananchi watawatazama vipi? Kwa sababu kuna maoni mseto. Wapo wanaosema kuwa sasa hawa wamekuwa wasaliti, walikuwa wakiaminiwa katika misimamo yao na katika ujengaji wao wa hoja na hawakuwa watu wa kutetereshwa, lakini leo watu wanaona ni kama wamesaliti. Taswira zao zitakuwa vipi? Na wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Mimi naiona taswira tete ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu tunawazungumzia viongozi wa uwakilishi wanawake ambao kimsingi katika hali ya kimfumo dume katika siasa zetu uwakilishi wao umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo ndo maana kuna watu ambao wanaona kwamba kama ni wanawake nadhani wangewacha waende walete huo uwakilishi ili chama cha siasa Chadema kibaki huko na kuanza kujijenga upya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadhani kwamba wangewacha tu kutokana na jinsi ambavyo uwakilishi wa wanawake umekuwa mdogo katika siasa zetu, wangetamani wawaache waende. Lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, hao wanatakiwa kusimama na msimamo wa chama kwamba uchaguzi haukuwa halali, kwa hiyo hatuwezi kupeleka bunge yoyote bungeni. Na nadhani hali hiyo ilijitokeza vile vile kwa yule mbunge wa Nkasi Kaskazini ambaye ni mwanamke vile vile, alishinda kule uchaguzi. Sasa hatuwezi kusema kwa sababu kama wanasema uchaguzi ulikuwa sio halali, hatuwezi kusema Chadema wanauangalia kama alishinda kihalali au alishinda kwa uharamu vile vile, lakini wamemwacha ameenda ameapa bungeni na ni mbunge mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani kuna huo ukakasi na unaosababisha kuifanya hiyo hali iwe tete. Mimi naamini Chadema wakikutana Ijumaa watajaribu kuangalia hizo engo zote hizi ili kwa sababu mwisho wa siku wale wanawake kama wameenda kuapa kwa hiari yao, inaendelea kukiweka chama katika wakati mgumu kama wataamua kuwafukuza wanachama. Wakiwafukuza wanachama yawezekana ni uamuzi wa kiujasiri, uamuzi wa kishujaa, lakini unaweza ukakosolewa tena na watu ambao wanaangalia haki za wanawake. Kwa hiyo ndio maana nasema chama kipo katika hali tete sana, na mimi nisingependa kuwa kwenye viatu vya viongozi wa chama cha Chadema muda huu.
Dokta, umegusia swala la uhalali hapo, na tuliona jana katika mkutano wa waandishi wa habari na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mnyika aligusia kwamba hiki ambacho kinafanywa ni kwamba kinafanywa kwa juhudi na maarifa makubwa na serikali kuhakikisha kuwa inaonesha jamii ya Tanzania, jamii ya Afrika na jamii ya kimataifa kuwa uchaguzi ulikuwa halali na bunge litakuwa halali na haya yote yanayofanyika ni halali. Kwa kiasi gani? Lakini tulimwona Mnyika yeye anasema kuwa hiki wanachokifanya ni haramu na ni mwendelezo wa uchafuzi kama alivyoita uchaguzi wa tarehe 28. Hii kauli ya Mnyika unaipa uzito ama kuishusha uzito kwa kiwango gani?
Naam, kwanza niseme kwamba nadharia za kihaini, yani conspiracy theories, zipo ambazo zinaweza zikatupa maelezo tofauti tofauti ya kinachoendelea. Kwa hiyo Mnyika ni kiongozi mkuu wa chama bado chama kikuu cha upinzani hapa nchini Chadema, akisema inatakiwa tupokee kila anachokisema, na ametoa tuhuma, inawezekana tuhuma zikawa na ukweli wake, lakini mimi ningependa of course labda pengine kwa upande wa serikali labda pengine ilikuwa ni muhimu sana kuona kwamba hao viongozi ambao wamechaguliwa au wamepata fursa ya kuteuliwa kuwa wabunge wajiunge labda pengine katika bunge la Jamhuri ya Muungano au katika baraza la wawakilishi kule Zanzibar na serikali ya umoja wa kitaifa ili tujenge nchi. Labda pengine hayo yangekuwa ni maono ya watu ambao wanataka Tanzania iendelee kusonga mbele, lakini vile vile kujaribu kuzuia huo ukosoaji ambao umekuwa ukifanyika na labda pengine watu wa nje, watu ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini mimi ningependa tuliangalia hilo katika muktadha tofauti kidogo, kwamba hata kama labda pengine kumekuwa na ushawishi fulani hapo kati ambao haujatoka ndani ya Chadema, lakini hao wabunge wameenda kuapa, ni dhahiri sasa kwamba wamejiweka kwenye kona, kwa sababu kisha hapa kwamba wewe utalitumikia bunge, ina maana kuna kanuni za bunge, nadhani kanuni ya 30 ambayo inasema sina hakika kama ni ya 30 kweli, lakini ni kanuni ya bunge ambayo inasema kwamba mbunge asipohudhuria mikutano mitatu, ana na ipo kwa mujibu wa katiba kabisa, anaweza akapoteza nafasi yake ya ubunge. Sawa, eh? Ina maana kwa sababu hao wamesha hapa kwamba ina maana tayari ni wabunge, na kuapa uzuri wake zile kanuni zinaweka wazi kwamba sio lazima uwape wakati bunge, yani sio lazima uwape bungeni wakati bunge linaendelea. Spika anaweza akafanya mpango sehemu yoyote, imradi wale wabunge waape mbele ya spika, alafu akishamaliza kuapa spika sasa ataenda litaarifu bunge katika kikao cha kwanza cha mkutano unaofuata. Sawa. Kwa hiyo kwa mantikio basi wale kwa sababu wamesha hapa, kama tena Chadema itaamua kuwazuia wasiende bungeni wasipohudhuria mikutano mitatu, ina maana wanapoteza nafasi zao za ubunge. So no.
Kwa hiyo hiyo ina maana tayari wameshajiweka kwenye kona. Ndio maana nasema kwamba mimi sitapenda kuwa kwenye viatu vya uongozi wa Chadema sasa hivi, kwa sababu mambo yalivyoenda ni kama vile yanawakoroga zaidi. Wanaweza wakakosa uhalali kwa jinsi gani wame treat wanawake ambao ni wanachama wao na wanachama muhimu sana, akina Halima Mdee, akina Esther Bulaya, Esther Matiko, inafahamika hilo. Lakini vile vile wanaweza wakapoteza hizo nafasi hizo kwa sababu tayari wamesha hapa mbele ya spika.
Asante. Lakini kwa ufupi kabisa, sakata lote hili linaweza likawa linapoteza imani ya wanajamii kwa wanachama kwa wabunge ama kwa viongozi wa vyama vya upinzani wote, bila kuangalia ni Chadema, ni CUF, ni ACT na vyama vyote.
Naam, mimi nadhani namna nzuri ya kuliweka hilo ni hivi kwamba uhai wa chama unategemea sana shughuli za chama ambazo zinafanywa. Sasa shughuli mojawapo ni kuleta uwakilishi katika mihimili ile ya maamuzi. Sawa, kwa mfano kama bungeni lazima muwe na watu ambao wanawasemea na watu wajue kwamba tuna watu wetu, wawakilishi wetu katika labda bunge au baraza la wawakilishi ambao wanatusemea. Lakini pale ambapo mnakuwa hakuna watu wa kuwasemea mle, ni dhahiri kwamba chama kinaweza kikamomonyoka. Na labda nirudie tu kutoa mfano kwamba chama cha wananchi CUF ilikuwa rahisi sana kumomonyoka Zanzibar na hata kumeguka na wanafunzi wake na wafuasi wake kuhamia ACT Wazalendo, kwa sababu kilikuwa hakina uwakilishi kwenye vyombo muhimu vya kufanya maamuzi Zanzibar. Lakini vile vile kilikosa sasa muunganiko, yani muunganiko wa chama chenyewe na wanachama wake ambao ni muhimu sana katika uhai wa chama chenyewe.
Asante mtazamaji, tunaelekea katika tamati ya mazungumzo yetu ya tukiwa na Dr. Richard Mbunda hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na uko nami David Wakarungi. Dr. Richard Mbunda, kwa muhtasari kabisa, Halima Mdee, Esther Matiko, lakini na Esther Bulaya na wengine wote hao ambao wataenda kutumikia nafasi zao hizo wakiwa jumla yao ni 19. Wapo watu ambao wanahisi kuwa huenda hawatofanya kazi kama ilivyokuwa katika mabunge mengine. Unadhani hii hofu inatokana na nini?
Naam, nadhani hofu kwanza inatokana na ukweli kwamba hakutakuwa na kambi rasmi ya watu wachache. Zamani walikuwa wanaita kambi rasmi ya upinzani, kwa sababu ili pawe na kambi rasmi ya upinzani ni lazima hicho chama ambacho kinaunda hiyo kambi kiwe na angalau na asilimia 12.5 ya wabunge. Sasa ukipiga hesabu ya wabunge wote wa Chadema wanaoingia kule hawajafika hiyo. Na hiyo asilimia 12.5 ni kama wabunge 49 mpaka 50 pale. Sasa kutokuwa na kambi rasmi ya upinzani kuna wafanya wasipate zile privileges fulani. Kwa mfano kuwa na mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, kiongozi mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, lakini vile vile kuwa na mnadhimu na kuunda baraza kivuli ambalo wale watu wanapewa fursa ya kutoa hotuba mbadala. Kwa mfano hotuba ikitolewa ya waziri wa fedha, kunakuwa na waziri kivuli wa wizara ya fedha ambaye anatoa. Kwa hiyo kukosekana kwa hivyo kwa utaratibu huo au mpangilio huo kutawafanya labda pengine wasionekane sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba wakiamua hawatakuwa active kule bungeni. Wanaweza wakawa active kabisa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanaweza wakavichangia kwa namna tofauti tofauti, na spika mwenyewe wa bunge ameahidi kwamba atawaangalia kwa jicho la kipekee wabunge wote ambao ni wachache ili waweze kutoa mchango wao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, unaiona wapi siasa ya Tanzania? Mwelekeo wake ni upi katika bahari hii ambayo ndo bado tunaona chombo kinazidi kuelea?
Naam, hii ni kama hicho chombo kinachoelea baharini alafu kikapigwa na mawimbi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wale manahodha kujaribu kukiweka chombo sawa na kuhakikisha kwamba kinaenda katika njia zake. Vyama vya upinzani vinapitia katika hali ngumu kipindi hiki, lakini nadhani wanatakiwa kujitathmini na kuangalia baadhi ya mbinu na mikakati waliokuwa wanaitumia huko nyuma, kama kweli ilikuwa inawasaidia au kama kweli ilikuwa ina inawauza vizuri kwa wapiga kura. Kwa hiyo ni muda wa kujipanga na kujaribu kutafuta mbinu zaidi, yawezekana labda pengine hata kutafuta watu zaidi, yani kufanya recruitment ya wafuasi ambao wanadhani wanaweza wakawa viongozi vizuri baadaye ili waweze kubeba upinzani na kupeleka kule ambako tunataka ufike.
Na mwisho kabisa, Dr. Mbunda, tungependa utuambie, tunaona kuna maoni mseto juu ya siasa za Tanzania, na wapo Watanzania wanaoonekana kukatishwa tamaa na siasa hizi zinazoendelea, na wapo wengine wanaona hawapaswi kuwa na matumaini kwa kuitegemea siasa kuwaletea mabadiliko. Lakini wewe ni mtaalamu wa siasa, mwananchi anapaswa kuiangalia vipi siasa? Na ni swali langu la mwisho kabisa.
Naam, siasa ni kama upepo huo, ukienda ukibadilika. Nadhani siasa ya mwaka huu imebadilishwa na mtazamo wa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwenye siasa. Nadhani nilishawahi kuandika makala moja huko nyuma, ilikuwa katika lugha ya Kiingereza, nikasema kwamba kitu ambacho kimemsaidia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kumudu na kukubalika katika siasa, amekuwa ni mwanasiasa wa mfano wa Afrika kutumia sayansi, yani kuleta sayansi katika siasa, kwa maana ya kwamba huwa anayaangalia matatizo yaliyopo katika jamii na kushirikiana na wananchi kujaribu kuyachambua, alafu baadaye anayaeleza yale matatizo kwa wananchi kinagaubaga kabisa kwamba na kuweka mikakati ya namna ya kuyatatua, alafu baadaye anayatatua, na anaporudi anaripoti kwamba niliahidi kufanya hiki, nimefanya mpaka hapa, nimefanya kwa 50%, 70%, 80%, 100%. Sasa ile ndo kuleta sayansi, yani kuleta mbinu za kisayansi katika siasa, ambako kumeleta hamasa sana kwa wananchi kuona kwamba basi kama aliwahi kuahidi hivi na akafanya, labda pengine alichoahidi tena hichi atafanya. Na nadhani ndio kitu ambacho kilisababisha huu uchaguzi labda pengine apate kura nyingi, ingawaje kama ulivyosema huu uchaguzi unahojiwa uhalali wake na wapinzani, lakini ukisoma ripoti za watazamaji wa uchaguzi unaona wengine wanasema kwamba uchaguzi ulikuwa ni huru na haki, ingawaje kuna wengine wanapinga wanasema ulikuwa na matatizo matatizo. Lakini nadhani kitu ambacho kilisababisha apate ushindi huo wa kimbunga ni kwa sababu ya kujaribu kuleta sayansi katika siasa. Kwa hiyo na wananchi wanataka kuiangalia siasa katika utofauti huo. Siasa sio uongo uongo tena, kama vile ambavyo watu wanaahidi tu kwamba labda pengine nitajenga daraja hata sehemu ambapo hamna mto, lakini yeye alijaribu kuonyesha kwamba siasa inatakiwa iguse maisha ya watu. Unapoahidi kwamba utafanya vile, uhakikishe kwamba umekifanya ili baadaye wakija waangalie. Anataka mambo yanayoonekana, matokeo yanayoonekana. Na ndio maana barabara hizo watu wanaziona, hizo flyovers watu wanaziona. Kwa hiyo nadhani ni namna pekee ya kuiangalia siasa, na ndio kitu ambacho kimeleta utofauti katika uchaguzi huu uliomalizika.
Nikushukuru sana Dr. Mbunda.
Asante, asante sana. Shukrani sana.
Na mtazamaji wa Concept TV, mpaka hapo hatuna la ziada leo. Kwa tulikuwa na fursa adhimu ambapo tumetembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuongea na daktari wa sayansi ya siasa pamoja na utawala wa umma, si mwingine ni Dr. Richard Mbunda ambaye ametuzawadia muda wake huo na kukuletea mahojiano haya adhimu. Hadi wakati mwingine, usisahau endelea kufuatilia Concept TV pamoja na kusubscribe hapo, ikiwezekana weka maoni yako. Mwanzo hadi tamati ulikuwa na nahodha wako mimi David Wakarungi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.